Kama ambavyo Baraza la Mitihani la Tanzania limetangaza leo mapema, mitihani ya darasa la saba itafanyika nchi nzima kuanzia kesho na kukamilika kesho kutwa. Jumla ya watahiniwa 1,397,370 wanatarajiwa kufanya mitihani hiyo. Napenda kuchukua nafasi hii kuwatakia wanafunzi wote kila laheri katika shughuli hii muhimu ya mitihani. Naungana pia na Baraza la Mitihani kusisitiza kwamba mitihani hii ifanyike kulingana na kanuni na taratibu, na kwamba wale wachache ambao wanakuwa na msukumo wa kutaka kufanya udanganyifu wasifanye hivyo, na wanafunzi wajue kwamba unapofanya udanganyifu wa aina yoyote kwenye mitihani au kuandika maneno yasiyofaa kwenye vitabu vya kujibu, matokeo yako yanafutwa na madhara yake yanakuwa ni makubwa sana. Lakini kubwa, swala la wizi katika mitihani tunaendelea kulikemea. Sasa hivi hali imekuwa nzuri sana. Mtihani uliopita tuliona kwamba level ya udanganyifu ambao ni organized, yani ule unaandaliwa kitaasisi, na tuliona kama umetoweka sasa hivi kwa sababu ya hatua kali ambazo tumekuwa tukizichukua. Tunatarajia hali hiyo iendelee. Udanganyifu katika mtihani na hasa wizi katika mtihani, na hasa ule ambao unaandaliwa na walimu au wenye shule au maafisa wa serikali, unakwaza sana mfumo wetu wa elimu. Kwanza, sio haki kwa wale wanafunzi ambao wanafanya mtihani kwa kujitegemea bila kuibia, kwa sababu mwanafunzi anaweza akafaulu kwa sababu tu kaonyeshwa mtihani. Kwa hiyo unakuwa umemdhulumu yule ambaye hakuonyeshwa mtihani. Pili, ni kinyume cha maadili ambayo tunakuza hapa nchini. Tunapozungumza maadili ni mambo mengi. Pamoja na hilo, ukimfundisha mwanafunzi kwamba unaweza ukaibia kwenye mtihani ili ufaulu, unamfundisha rushwa mapema sana na unamfundisha wizi mapema sana. Na tatu, unaharibu weledi katika mfumo wetu wote hapa nchini. Hawa wanafunzi wengine watakuwa madaktari, wengine watakuwa marubani na kazi nyingine nyeti. Kwa mwanafunzi ambaye atakuwa amepenya penya kwa wizi wa mitihani, madhara yake katika uchumi wetu na jamii yetu utakuwa mkubwa sana. Popote ambapo afisa wa serikali au mwalimu atakayebainika kujihusisha kwa namna yoyote ile na udanganyifu wa mitihani, tutahakikisha kwamba anafukuzwa kazi na vile vile anashtakiwa. Na mnajua wengine mmeona taarifa ya kwenye matokeo wale ambao walijihusisha na wizi wa mitihani karibuni. Baraza la Mitihani la Tanzania limetoa namba kwa mtu yoyote ambaye anaona vitendo vya wizi wa mitihani apeleke taarifa kwa siri, na napenda kurudia namba hii. Namba hiyo ni 0759360000. Narudia tena, kwa mtu yoyote anaona kitendo chochote cha udanganyifu katika mitihani, tunaomba atoe taarifa na taarifa yake itapokelewa kwa siri kwa ajili ya sisi kufanyia ufuatiliaji. Namba hiyo ni 0759360000. Kwa mara nyingine tena nawatakia watoto wetu hawa kila laheri katika mitihani yao. Asanteni sana.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.